Uhali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunazidi kukupasha na kukusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Urusi imekanusha madai ya kwamba Korea Kaskazini imetuma wanajeshi wake kwenda Ukraine kwa ajili ya kuvisaidia vikosi vya Moscow. Korea Kusini hapo awali ilionya kwamba Pyongyang inaweza kutuma jeshi lake la kawaida nchini Ukraine kupigania Moscow. Lakini hata hivyo, msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin, Dmitry Peskov, aliwaambia waandishi wa habari siku ya Alhamis kwamba ripoti kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini wanapigana pamoja na vikosi vya Urusi katika mzozo wa Ukraine si za kweli. Waziri wa ulinzi wa Korea Kusini Kim Yong-hyun alidai wakati wa kikao cha bunge mapema wiki hii kwamba Pyongyang inaweza kutuma vikosi vyake kupigania Urusi baada ya kutia saini mkataba wa usalama wa pande zote na Moscow. Waziri huyo alidai kutumwa huko kuna uwezekano mkubwa na akadokeza kwamba huenda wanajeshi wengine wa Korea Kaskazini wanaweza kuwa tayari wameuawa katika mzozo wa Ukraine. "Hii inaonekana kama udanganyifu mwingine," Peskov alijibu alipoulizwa kutoa maoni yake juu ya madai ya Seoul wakati wa mkutano na waandishi wa habari. Mkataba huo unaoitwa Comprehensive Partnership Treaty uliotiwa saini mwezi Juni wakati wa ziara ya rais wa Urusi Vladimir Putin huko Pyongyang unatumika kuchukua nafasi ya mikataba kadhaa ya awali kati ya Urusi na Korea Kaskazini. Pia mkataba huo una kifungu cha kutoa usaidizi wa kijeshi kwa pande zote, lakini tu katika tukio la shambulio la mmoja wa wahusika. Hapo awali, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alisisitiza kwamba makubaliano hayo mapya kati ya nchi hizo mbili yanaonyesha nafasi ya kujihami pekee na kwamba ni wale tu wanaopanga uchokozi dhidi ya Urusi au Korea Kaskazini wanaweza kupinga makubaliano hayo. Moscow pia imekanusha kuwa makubaliano hayo hayaelekezwi dhidi ya Korea Kusini au pande nyingine yoyote, lakini hata hivyo imeyaelezea makubaliano hayo kama aina fulani ya onyo kwa nchi ambazo zinaweza kufikiria kutumia njia za kijeshi kutatua matatizo katika peninsula ya Korea. Seoul tayari imekuwa ikizungumza suala la wanajeshi wa Korea Kaskazini wanaodaiwa kushiriki katika operesheni ya kijeshi ya Urusi dhidi ya Ukraine, ikiwa ni pamoja na muda mfupi baada ya kuanzishwa kwa mashambulizi ya Moscow dhidi ya Kiev mnamo mwaka wa 2022. Urusi imekuwa ikipuuza madai hayo mara kwa mara, huku Rais Putin akirudia mwezi uliopita kwamba ripoti kuhusu wafanyakazi wa kujitolea wa Korea Kaskazini waliotumwa kupigana dhidi ya Ukraine ni upuuzi mtupu. Lakini wakati hayo yakiwa yanaendelea, jeshi la Uingereza linafikiria kupeleka wanajeshi Ukraine kutoa mafunzo kwa vikosi vya Kiev katika maeneo yaliyojitenga. Hiyo ikiwa ni kwa mujibu wa gazeti la The Times la Uingereza liliripoti siku ya Alhamis likinukuu vyanzo vya ndani nchini humo. Kutuma wakufunzi badala ya kuwafunza wanajeshi wa Ukraine katika ardhi ya Uingereza kunaweza kuwa nafuu kwetu na bora kwao, chanzo hicho cha jeshi la Uingereza kililiambia gazeti hilo, kikipuuza wasiwasi kwamba wakufunzi hao wanaweza kuuawa huko nchini Ukraine. "Tunaweza kufanya mafunzo haraka huko nje na itakuwa mbali sana na mstari wa mbele katika maeneo yaliyotengwa, kwa hivyo hatari itakuwa ndogo zaidi, chanzo hicho kilisema. Kiev ilionekana kuthamini wazo hilo, huku chanzo cha jeshi la Ukraine kikiliambia gazeti la The Times kwamba kutumwa huko kungetuma ishara yenye nguvu ya kijeshi na kisiasa kwa Moscow na kwingineko. Kando na hayo, ingeashiria mwanzo wa kupelekwa kwa miundombinu ya kijeshi ya NATO nchini Ukraine na inadaiwa kufanya kazi kama tishio kwa Urusi. Wakufunzi wa Uingereza pia wangeweza kujifunza ustadi wa uwanja wa vita kutoka kwa jeshi la Kiev na kujaribu silaha za hivi punde zilizotengenezwa wakati wa mzozo na Urusi, chanzo cha Ukraine kiliongeza. Ripoti hiyo inakuja wakati rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akiendelea na ziara ya kutembea miji mikuu kadhaa ya Ulaya, ambapo siku ya Alhamis Zelensky aliitembelea Uingereza na kukutana na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer, ambaye alisema ni muhimu sana kwa Uingereza na kunaweza kuonyesha kujitolea kwake kuunga mkono Ukraine. Zaidi ya wanajeshi 100,000 wa Ukraine wamefunzwa nje na waungaji mkono wake wa nchi za magharibi katikati ya mzozo unaoendelea sasa, na karibu nusu yao, zaidi ya wanajeshi 45,000, wamepokea mafunzo nchini Uingereza. Mafunzo ya kina ya wa Ukraine yameacha mapengo ya uwezo katika jeshi la Uingereza lenyewe. Hiyo ni kwa mujibu wa naibu katibu mkuu wa bunge wa vikosi vya wanajeshi wa Uingereza Luke Poland alikiri mnamo Septemba mwaka huu.
Kwa mfano, jeshi la Uingereza lilinyang'anywa karibu wote wapiganaji wake wanaojiendesha wenyewe wa kikosi cha AS-90, afisa huyo alisema, huku akitetea uamuzi huo kama jambo sahihi la kufanya. Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kila ambacho kinaendelea katika mzozo huu wa Urusi na Ukraine. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, usisahau kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.